Mimi kwa kuzaliwa, mimi ni mzaliwa wa Nairobi. Nimelelewa hapa Nairobi, nilienda shule Kilimani, nikaenda Precious Blood, nikaenda University of Nairobi. Nimezaliwa na ndugu wawili na mimi ni msichana wa kipekee kwa familia yetu. Kwa hivyo nilipolelewa hakukuwa na ubaguzi. Kwangu hakuna tofauti kati ya kazi ya mwanaume na kazi ya mwanamke, zote ni sawa. Na hiyo ndio imekuwa jinsi ya kuishi maisha yangu hata sasa. Kazi ya kwanza nilipofanya, nilifanya nikiwa na miaka 18, nilipomaliza shule. Hiyo kazi ilikuwa ya kuenda kwa shule kuongea na vijana juu ya dawa ya kulevya, na pia nilikuwa nafanya kwa chumba cha kuhifadhi wale waliotumia dawa. Changamoto kubwa kwangu ni kutaka kuona mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya, mabadiliko kwa fikira zetu, tabia na pia uongozi. Ninafanya kazi ya kuhakikisha kuwa tuko na mabadiliko ambayo yanaweza fanya biashara zetu ziwe, ili tuweze kutengeneza kazi na kuandika vijana wetu kwa hii nchi. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto yangu kubwa, kuhakikisha kuwa tunabadilisha nchi yetu na tunaendelea kufanya economy yetu iwe nzuri. Ningependa kwa siku za usoni kuona nchi yetu ikibadilika. Ningependa kuendelea kufanya kazi kuhakikisha tunabadilisha vile tunafanya biashara na kuendesha biashara nchini. Ningependa pia kuwa mmoja wao ambao wanasababisha mabadiliko hapa nchini kwa tabia sana sana, ili tuwe na nchi ambayo tunaweza kushukuru na tunaweza kufurahia. Nitaendelea pia kuwakilisha wanabiashara ili kuhakikisha tunaendelea kujenga uchumi wetu na kutengeneza kazi kwa vijana wetu.